Na suala la mwanamke kufa katika nifas imetajwa katika hadithi ya Ubada bin Samit radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumsalimia Abdullah ibn Rawaha alipokuwa ameshaondoka pale, amejitenga. Falamma tahawaza lahu ay tanaha anhu, alipokaa pembeni na yeye. Falamma tahawaza lahu an firashi, alipojitenga na firashi yake, akasema atadri man shuhadau ummati, hivi mnawajua mashuhada wa umati wangu? Qalu, wakasema qatlu lmuslimi shahada, kuuawa muislamu ni shahada. Qala inna shuhadaa ummati idhan laqalilu, sasa basi mashahidi wa umati wangu ni wachache. Kama ikiwa mpaka mtu auawe ndio anakuwa ni shahidi, basi ni wachache. Akasema qatlu lmuslimi shahada, kuuawa muislamu ni shahada. Wataunu shahada, na tauni vile vile ni shahada. Walmar'atu yaktuluha waladuha jam'a, na mwanamke ambaye atauawa na mwanawe, yani katika hali ya kuwa ya hali ya kujifungua, hali ya kuwa yuko ndani ya tumbo lake. Jam'a maana yake, wa hiya allati tamutu wa fi batniha walad, ni yule mwanamke anayekufa na ndani ya tumbo lake kuna mtoto. Pia asema hilo pia ni shahada. Asema yajruha waladuha bisararihi ila aljanna, atamburuta au atamvuta mtoto wake kwa kitovu chake kwenda peponi, kwa sababu sarar, sema surra ma yabqa ba'da alqati mimma taqta'uhu alqabila wassararu ma taqta'uhu wa huwa as-surru bidhammi aidha. As-surra ni kile kilichokatwa kilichobakia, na sarar ni kile kilichokatwa. Kipi hicho?
Pia ndio hiki watu ambacho wanacho
Kilichobakia ni kitovu na sarar ni kile kilichokatwa. Sasa huyu amekufa hakijakatwa, kwa hiyo atamvuta mzazi wake kwa kitovu chake kwenda katika janna. Hadithi akhrajahu Ahmadu wa Darimi wa Tayalisi wa isnaduhu sahih wa lahu fi al-Musnad wa tarikh Ibn Asakir turuq ukhra. Akaeleza takhriji ya hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Pia vile vile mtu kufa kwa kuungua moto imetajwa ni katika alama njema. Pia vile vile dhatul jamb, mtu kuumwa na maradhi kwenye ubavu wake, ametaja hapa dhatul jamb kuwa ni warmun, ni uvimbe ambao unapatikana, uvimbe wa moto unaotokea katika upande wa ubavu. Ni maradhi gani haya? Kwa mtu akifa katika hali hizo pia vile vile anahesabika amekufa shahid, yani amekufa katika hali njema. Kwa itakuwa tumetaja 12. Haya 12 yatatosha. Sheikh ametaja 18. Kwa baada ya hapo inshallah tutaangalia kwenye kitabu, yani baada ya kumaliza zilizobakia tutamalizia katika usbuu alqadim insha Allah, tutaendelea na kwenye kitabu Bulughul Marami, maana hatutasoma hii yote. Yale ambayo tutahitajia kurudi tutarudi katika sehemu ambazo tutahitajia kurudi huku, tutarudi kwenye kitabu Ahkam aljanaiz wa bid'aha.
Tutaishi hapa leo. Kama kuna maswali fatafaddalu. Naam. Lakini tushai kusoma kitabu hiki katika kutaja bid'a ya janaiz, na mimi nimeweka tarehe, tuliwahi kusomesha suala hili bid'ul janaiz, tulisoma mwaka 2008, tulifanya darasa maalum kuhusu masala haya. Naam,
Kuna ubainifu wa tofauti ya mashahidi, kwa sababu yathibiti siku ya Kiyama wale walio katika vita kuja na damu zao za kutoa harufu, na hawa wengine sio katika ujira kwamba kuthibiti kwa jina ndio kwa malipo vile vile kunafanana, yani kufanana kwa jina kunafanana.
bila shaka wale waliouawa katika saha ya maaraka ujira wao uko juu, lakini suala la kuja na kwa damu hilo pia limetajwa kwa mtu wa taun, kwa damu yake itakuwa kama damu ya shahidi. Hadithi iko imethibiti juu ya swala hilo, lakini katika ajri bila shaka wao wako juu zaidi waliokufa katika maaraka, na hao wengine, kwa sababu pia watatajwa katika shuhada, mamata duna mali, takuja katika watu mtu aliuawa kwa kupigania mali yake kafa, pia tunatarajia husna alkhitam katika hilo. Lakini wote hao wako chini ya yule ambaye amekufa katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shuhada daraja yao ni kubwa. Naam. Suali: je, mwanamke huyu akiwa hajaolewa na mimba ameipata kwa kufanya zinaa, je, nini hukumu yake hali ya kuwa mauti yamemkuta? Tegemea kama ikiwa ametubu kwa Allah tabaraka wa taala kabla ya hapo, basi tunatarajia kwake yeye kuwa na mwisho mwema ikiwa alifanya tauba. Wa ila ikiwa hakufanya tauba, basi atakwenda kulipwa kwa lile ambalo amelitenda. Lakini kama alitubu kwa Allah tabaraka wa taala na akajuta kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu taubatu nadam, Allah akakadiria mauti katika hali hii akafa, maadamu ni mu'mina, basi natarajia kwake yeye khairi biidhnillah. Wallahu a'lam. Naam,
Kuna mtu anatetea msimamo wa tablighi kwa kudai pia watu kama watatu katika shahada. Kwa hiyo hii ni alama ya watu wema.
sisi tumesema sharti lazima mtu awe katika salah na usawa na njia ya sawa sawa. Lakini mara ngapi wanadai watu wa batil, ahlul bid'i wal ahwa, kwamba wamekufa katika shahada, wamekufa kadha. Madai yanabaki kuwa madai tu. Alafu inawezekana ikawa hilo, lakini Allah akamwadhibu kwa mengine aliyokuwa nayo, ni wala hahusiani na ile bidaa yake. Je, itafaa kuwataarifu watu wa karibu wa maiti kutumia simu na ile hali ya kuwa kumshughulikia katika mazishi wapo? Kwa mfano, labda alifariki ni baba, ukawataarifu watoto, taarifu ndugu zake, Wallahu a'lam, lakini sioni kwamba hii itakuwa katika nai, kwa sababu hawa wanahusika na jambo hili. Wallahu a'lam. Je, wale wezi waliouawa kwa kuchoma moto nao watakuwa wamekufa mashahidi, sio? Hivi mwizi ameuawa kwa kuchoma moto naye shahidi? Kwanza hukumu yake mwizi si kuchoma moto, ni makosa. Watu wafanya makosa makubwa, na wizi ni katika kabira miongoni mwa kabair dhunub, ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Na Muislamu akiwa anafanya hivyo akatubu, hukumu yake inafahamika. Lakini katika hali kama hiyo, mtu akafa katika hali kama hiyo, bila shaka ni alama mbaya, kwa sababu amekufa na hali ya kuwa na bashir dhambi. Waliomuua watakuwa wamemuua hivyo wamemdhulumu, lakini na yeye pia vile vile amekufa katika hali mbaya, kwa sababu anabashiri jambo lile, analifanya wakati huo. Hii ni tofauti na ile mwanamke tunayozungumza kwamba alipata mimba, sasa wakati wa kuzaa. Kuzaa si dhambi. Kwa hiyo kama inawezekana alipata hilo hali hiyo, akajuta, akatubu kwa Allah tabaraka wa taala, alafu mauti akaja kumkuta katika hali ya kuzaa, hii ni mbali. Lakini sasa mtu anabashiri kwenye kuiba, pengine ilikuwa ingia aiba akapigwa risasi, alafu watu wakamtia moto, bila shaka ni hatima mbaya kabisa, ni ishara mbaya. Sallallahu alaihi wassalama, kwa sababu annasu yubathuna ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa kwa yale waliofia. Watu wengine mpaka leo hawajajua kuuliza kwamba uulize vipi. Kwa hiyo hili ni ombi kwamba naomba kwamba kitabu kama Janaiz kiwe katika barnamiji ya dirasa. Khair inshallah, sananzur. Falyuadhin almuadhin, falyuadhin almuadhin. Kufa kwenye jihadi. Lakini jambo lenyewe kama jambo lenyewe kufa kukosa pumzi, hatuwezi kusema kwamba ni katika amekufa shahidi, kwa sababu halikutajwa, na ni masala ya kisheria, mambo ya dini lazima yatajwe, hakuna kiasi juu yake. Mtu anapolakinia anayekata roho, anamwambia atamke shahada au atamtamkia yeye ili akumbuke. Sawa sawa ni kumtamkisha, umwambie aseme kul, sema, sema la ilaha illa Allah. Baadhi ya vitabu, baadhi ya madhahibu, mathalan vitabu vya Shafiia wanasema usimwambie sema, wewe tamka tu la ilaha illa Allah, kwa sababu ukimwambia sema aweza kukasirika akasema sitaki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sema. Je, mtu akitoka jihadi fi sabili kama tablighi na akafa, nini hukumu yake? Matablighi kutoka jihadi
Na wanawakilisha Wanafanya taakhiri
Wanasema ni jihadi fi sabilillah, atakuwa amekufa katika bid'a, kufa katika njia, kufa katika bid'a. Na mengine tushayajibu. Sema, je, mtu anasoma Qur'ani na akafa kabla ya kumaliza, je, naye atahesabiwa kuwa ni hafidh na hatooza? Swali, kwani kuna nasi ya kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi?
ya awamu nasi.
Nauliza, mtu kuna nas andiko la kuonyesha kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi? Shekhe amenyanyua mkono ataka kutoa nasi, sio? Subiri, tutaka nasi kwanza, na andiko lenye kuthibitisha ya kwamba mtu akihifadhi Qur'ani haozi, alafu ndo tujibu swali hili hapa. Imekuja kwamba anna al-anbiya anna al-ardha la ta'kulu ajsad al-anbiya, kwamba ardhi haili miili ya manabii. Ardhi imeharamishiwa kula miili ya manabii. Manabii ndio hawataoza, hawaozi. Je, shuhada miili yao yaoza? Wallahu a'lam. Lakini mmoja katika ahli ilm, nadhani Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, aliulizwa akasema wengine wote waliobaki ni kama watu wengine tu, ama manabii wao ndio hawaozi, manabii hawaozi. Kwa hiyo kuthibitisha, yani kusema kwamba mtu akifa kabla ya kuhifadhi Qur'an atahesabiwa kwamba katika wakati wa kuhifadhi hajakamilisha akafariki, je, ataambiwa na yeye kwamba ni kama aliyehifadhi, kwa hiyo hataoza? Aljawabu ni kwamba pia mtu katika amali, akiwa katika amali fulani anaifanya na nia yake ni kuikamilisha amali hiyo na nia yake ni njema, ataandikiwa kamil. Na hii ndio faida ya nia, innamal a'malu binniyat. Wallahu a'lam.
Nilikuwa katika nukta hiyo, nasema labda kufanya utafiti zaidi katika watu kuwabainishia, kwa sababu kipindi niko Mombasa maswala wakati naongea, alikuwa watu wengi katika misikiti wanashangaa kuhusiana na habari ya mtu aliyehifadhi Qur'ani haozi, wengi wanashangaa.
Ya
Lakini sasa nikieleza mimi kwamba halipo isipokuwa ni habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa amri, nilikuwa nazungumza habari za makaburi kile kitabu, watu wazima wale wengi wanashangaa.
kwamba
Sasa nikamuuliza Sheikh Abdul Fadhil kwa tunaongea, akasema hii ni mashuhuri kwa watu, lakini hakuna kitu. Lakini kwa watu wengi ni mashuhuri kwamba wanasema sasa sijui pahala gani hapo watu wanashika, lakini mingi katika watu vile mitaani
bila shaka kwamba hafidh alqurani haozi na akioza anuki.
sijui wanashika.
Allahu musta'an. Sasa hii ni dini. Naam, Sheikh.
Pengine kuna balaa kutokana na darasa ambayo ilikuwa imepita kwa uelewa wangu
Mimi sijasikia hata kimoja mpaka sasa hivi.
kwa makosa ya kwa hakika ya kutaja kusema kwamba fulani kwamba
Mimi Kinachokatazwa katika sheria ni kumwainisha huyu fulani shahidi. Ndio maana al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake akaweka mlango akasema, babun la yuqalu fulanun shahid. Huu ni mlango unaonyesha ya kwamba haifai kusema fulani ni shahidi ukamtaja jina lake, kuainisha. Mfano ukasema ashahidu Sayyid Qutb ash-shahid, sio? Au Hasan al-Banna ash-shahid, ukakata kwamba huyu ni shahidi. Ma darak, kitu gani kimekufahamisha kwamba yeye ni shahidi? Sisi tunachoambiwa kwamba mtu akifa hivi mata shahidan, mathalan man mata ana ashuhadau khamsa mathalan almabtunu walmat'unu, mpaka mwisho wa hadithi. Yani mtu akifa katika hali hii atakuwa amekufa katika shahada, lakini hii ni kwa ujumla. Ama ahadu nnasi ukamwainisha kwamba ni huyu, hilo halipo, halifai. Kinyume wanaofanya makhawariji, na wakati huo wanakuwa ni murjia. Sababu yani katika mambo ya irja, kukata kwamba fulani ni shahidi ni makosa, hutakiwi kukata namna, isipokuwa yule ambaye ameshuhudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni shahidi. Ndio maana sisi tunaweza kusema Uthmani ni shahid, shahidu dar, Hamza ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuhudia hilo. Maana ukishasema fulani ni shahidi, kwa maana ni mtu wa peponi. Sasa kitu gani kimekufahamisha kwamba huyo fulani yuko peponi sasa hizi? Au unzila alayka alwahyu, umeteremshiwa wahyu kukufahamisha hivyo? Au utakuwa unazungumza kwa dhanna? Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a. Kwa hiyo haifai kusema maneno hayo, na masala haya kwa wazi yametajwa kwenye vitabu vya ilmu. Watu waache kusema hivyo kwamba fulani yule shahidi. Pepo hazigawiwi kwa utashi wa watu. Shahada yatamkwa kwa lugha ya Kiarabu vile vile ilivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au la ilaha illa Allah. Kinyume cha hivyo, wallahu a'lam, sijui kwamba kuna dalili yoyote kutamka shahada kwa lugha nyingine, lakini kalima ya tauhid tatamkwa vile vile kama ilivyo la ilaha illa Allah. Kwa watu baada ya kufiwa zile siku tatu wanaita mashekhe, wanasoma hitma. Haya masala haya yatakuja katika bid'a za janaiz, tutakuja kusomesha insha Allah baada ya kumaliza mlango wa kitabu janaiz katika Bulughul Maram, tutasoma bid'u aljanaiz, tutataja moja baada ya nyingine insha Allah.
Katika maradhi ya tauni kuna baadhi ya wale watu wanafanyia kiasi magonjwa yote ambayo yanakuwa mara nyingi yakitokea sehemu fulani huwa yanaenea watu wa maeneo yale, kwamba yanaweza kuwekewa karantini kwamba watu wasiingie wala kutoka. Sasa sijui ahkami vile vile labda wanachuoni wanazieneza ahkami za tauni kuziweka kwenye jambo hilo, yaani kwa ugonjwa kama huo wowote utakaotokea mahala.
Kwani tauni ni ugonjwa gani? Tauni, ugonjwa wa tauni ni ugonjwa gani?
Maelezo ya usafu zake katika nani, katika baadhi ya vitabu miongoni mwake wanasema kwamba kuna vikea hapa vinakuwa na rangi fulani, kwenye mwili vinakuwa na rangi fulani, vinaumwa namna fulani. Kuna usafu ambazo wametaja kuhusiana na ugonjwa huu kuainisha kwamba ni ugonjwa fulani.
Eti nani anajua ugonjwa wa tauni ukoje?
Naam,
Ugonjwa wa tauni umetokea huo mlipuko,
miaka ya 90 na
lakini wanasema unasababishwa na panya. Panya anatoka porini anakuja kwenye majumba anakula kila kitu, alafu kila kitu kama ni chakula ameweza kukipia, huwa anaambukiza mifugo huwa nao
unakuwaje sio ugonjwa wenyewe?
unapata joto tu, mtu anakuwa na joto kali sana,
Kama homa yani.
hutaki kujua kwamba anaumwa na kichwa au tumbo, joto kali tu sana.
Hakuna labda kuna mahali kuumia, avimba.
Mmoja inaitwa Manoro ilitokea.
Nilisikia hiyo wakati miaka ya 90 mwanzoni, na watu wengi walikufa. Tunahitaji kuangalia ugonjwa wa tauni unakuwaje, wanaeleza vipi madaktari. Lakini mimi ninavyofahamu, mara nyingi hata yale maradhi ya mlipuko huhesabika kwamba ni katika tauni. Wallahu a'lam. Na hapa pamekuja swali jingine, swali ndio maana kusema kuna maswali mengine ya chuo kinafungwa lini ili tujiandae.
Maana mauti.
Taka kujiandaa, sio? Haya, mnataka chuo kifungwe lini? Na darasa zaendelea, mtu wasoma wasomeshwa, hapo sema chuo chafungwa lini kuonyesha kwamba umechoka, sio?